Mke wangu mpenzi, ninaandika maneno haya lakini sina hakika kama utayapata, ni lini utakapoyapata, na sijui kama mimi nitakuwa mzima. Kwa watoto wangu ambao ninawaacha, ambao pengine sitawaona tena, ningependa waambiwe hii ni kwa ajili yao kama ilivyo kwa kila Mkongo. Kumaliza na kuendeleza jukumu letu kubwa la kuujenga tena uhuru na serikali yetu. Ni maneno yaliyokuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Patrice Lumumba aliokuwa ameandika katika barua akiwa gerezani. Barua alituma kwa mkewe mara baada ya kuona kuna kila dalili kuwa angeuawa. Barua hiyo akaipa jina la risala yangu ya mwisho kwa Pauline, yani mkewe. Tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 1961, Afrika na dunia nzima ikapata pigo kubwa kwa kumpoteza mtu muhimu na nguzo ya mapambano ya uhuru wa Afrika. Wengine wakasikika wakisema kuwa hakuwa nguzo ya mapambano pekee, bali alikuwa ni muhimili na chachu ya ukombozi dhidi ya unyonyaji, ukandamizaji, dhulma na ubeberu dhidi ya Waafrika. Dunia nzima ikasikika sauti yake na kufahamu hisia zake juu ya kupinga ukoloni wa kizungu dhidi ya Afrika pamoja na Waafrika kwa ujumla. Hakuwa mwingine bali alikuwa ni Patrice Lumumba. Lumumba ni mtu mmoja, anaweza kufa ama kuuliwa, lakini maneno yake yataishi daima, na damu yangu ni ya binadamu, inaweza kumwagika na kusahaulika, lakini harufu yake itaishi milele. Kauli hii ni moja kati ya kauli ambazo alizitoa kupitia hotuba zake ambazo zinatajwa kuwa zinaishi mpaka hii leo katika taifa la Kongo na hata katika nchi nyingine. Ndani ya mwaka mmoja tangu kuuawa kwa Lumumba, Umoja wa Mataifa ukafanya uchunguzi na baadaye ikabainika kuwa hata shirika la kijasusi la Marekani la CIA lilishiriki katika njama za kumuua Lumumba. Katika ukurasa wa 198 wa kitabu cha The African Liberation Struggle Reflections cha Godfrey Mwakikagile, jasusi wa Marekani Stephen Andrew Lucas ambaye alikuja Tanzania na kufundisha chuo kikuu cha Dar es Salaam, alikuwa Kongo na kufanya kazi chini ya mkuu wa CIA Larry Devlin wakati Lumumba alipokamatwa na kuuawa. Mwingine aliyekuwa Kongo na baadaye akaenda Zanzibar anatajwa kuwa ni Frank Kalush. Mauaji ya Lumumba hayakuwa ya peke yake. Walikuwepo wengine wawili waliokamatwa pamoja na yeye na kuuawa pamoja, akiwa ni pamoja na Joseph Okito aliyekuwa naibu spika wa bunge la Jamhuri ya Kongo pamoja na Maurice Mpolo aliyekuwa waziri wa vijana na michezo. Watatu hao walisafirishwa kwa ndege kutoka Kinshasa hadi mji mkuu wa Kalonji wa Bakwanga na sasa unaitwa Mbuji Mai, wakiwa katika ndege aina ya DC-3. Wote watatu waliteswa kikatili na walinzi wa Kongo. Ndege ilipowasili katika anga la Bakwanga, rubani hakuweza kutua kwa sababu uwanjani hapo kulikuwa kumetapakaa matanki ya ujazo wa galon 55. Rubani aliamua kwenda kutua katika uwanja wa Elizabethville na sasa unafahamika kama Lubumbashi. Na ndege ilipotua, Lumumba alikuwa anakaribia kuzirai kutokana na maumivu. Ndani ya ndege walikuwa wakiteswa mbele ya kamishna wa ulinzi wa Kongo Ferdinand Kazadi na kamishna wa mambo ya ndani wa Kongo Jonas Mukamba. Walipofikishwa Lubumbashi, wakapelekwa katika nyumba jirani na uwanja wa ndege wa Luano na kuendelea kuteswa. Lumumba ambaye uso wake ulikuwa umeharibiwa kiasi cha kutotambulika kutokana na vipigo na nguo zake zikiwa zimetapakaa damu, alisimamishwa katika kichuguu kikubwa huku akimulikwa na taa za magari. Kwa amri ya Moise Tshombe, rais wa jimbo la Katanga, ambaye naye alikuwa akipokea maelekezo kutoka Brussels, Ubelgiji, Lumumba akateswa. Kikosi cha mauaji kilimtoa Lumumba katika nyumba alimokuwa akiteswa na kumsafirisha kwa mwendo wa dakika 45 hadi Katanga. Hapo aliuawa na kikosi cha mauaji kwa kupigwa risasi kwa amri ya kapteni wa Belgiji Julian Gart. Alimfyatulia risasi akatajwa kuwa ni askari wa Belgiji Colonel Carlos Hoige. Mwingine aliyeshiriki kuwafyatulia risasi na kuwaua kina Okito pamoja na Mpolo ni Captain Julian Gart. Baada ya kuuawa kwa risasi, miili ya watatu hao ikazikwa katika eneo ambalo walikuwa wameuawa, na kwa hofu baadaye kwamba kaburi la Lumumba lingegundulika na baadaye lingeweza kugeuzwa kuwa ni eneo la heshima, Wabelgiji na vibaraka wao Waliamua kupoteza ushahidi ambao ungeweza kuelekeza uliko mwili wake. Jumatano ya Januari 18, ikiwa ni siku moja mara baada ya mauaji hayo, miili ya kina Lumumba ikafukuliwa na kupelekwa ndani zaidi katika msitu na kuzikwa upya karibu na mpaka wa Rhodesia, yani kwa sasa ikifahamika Zimbabwe, mpaka ambao unaitenganisha na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Usiku wa Jumapili ya Januari 22, ndugu wawili wa Belgiji, kamishna wa polisi wa Belgiji Gerard Soete pamoja na ndugu yake walikwenda tena kuifukua miili ya Lumumba, Okito pamoja na Mpolo, na safari hii walikuwa na shoka na misumeno. Walikatakata miili hiyo vipande vipande kabla ya kuyayusha mabaki yake kwa tindikali iliyokuwa imejaa katika pipa la petroli la lita 200, na baadaye Soete alikiri kwamba alitumia koleo kung'oa meno mawili ya Lumumba kwa ajili ya ukumbusho. Katika kitabu cha Encyclopedia of Leadership A to E ukurasa wa 925 cha George R. Gotelas na Georgia Sorenson wanasema mpango wa kumuua Lumumba uliitwa Operesheni Barakuda na uliandaliwa na Marekani, hususan CIA. Ndipo Lumumba akakamatwa na Kanali Mobutu Sese Seko Oktoba 10 mwaka 1960. Katika kikao kilichofanyika katika jiji la Washington, Marekani, iliamriwa Lumumba aondolewe madarakani na awekwe kiongozi ambaye angekubali kulinda maslahi ya Marekani katika taifa la Kongo. Maagizo hayo yakatumwa kwa mkuu wa CIA nchini Kongo, Lawrence Raymond Devlin. CIA wakaunganisha nguvu zao na Ubelgiji. Agasti mwaka 1960, msaada wa kijeshi kutoka Urusi uliingia katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jambo ambalo halikuwapendeza Waamerika pamoja na Wabelgiji, na ilikuwa ni lazima Lumumba aondoke kwa gharama zozote. Ndipo akamshawishi rais wa Kongo Joseph Kasavubu, lakini pia wakagonga mwamba, na Devlin akaripoti taarifa hizo makao makuu ya CIA jijini Langley, Marekani, Agasti 24 mwaka 1960. Dr. Sidney Gottlieb, mtaalamu wa dawa, akapewa maagizo ya kutafuta sumu ya kumuua Lumumba ili isijulikane kuwa Marekani imehusika na iwe ni dawa ambayo chanzo chake ni Afrika. Sasa ni kwa nini walihangaika na Lumumba? Alikuwa ni nani hasa kwao? Patrice Emery Lumumba alikuwa waziri mkuu wa DRC Congo akiwa na umri wa miaka 37 tu, na kwa kweli mabeberu hawakumruhusu kuongoza nchi yake kwa uhuru kuanzia siku ya kwanza ya uhuru wa taifa lao. Akiwa kijana wa miaka 27 alianza mapambano ya kupigania uhuru wa nchi yake. Alifungwa, akapigwa, akateswa, akadhalilishwa kwa kila namna na wakoloni wa Kibelgiji waliokuwa wakiitawala Kongo, lakini hakukata tamaa na alihakikisha taifa lake linapata ukombozi wa kweli. Kwa kutumia raia wa DRC waliokuwa na vyeo serikalini, vibaraka wao kama Joseph Kasavubu aliyekuwa rais wa DRC na Kanali Mobutu Sese Seko, kiongozi wa jeshi na baadaye kuwa rais wa taifa hilo, Wabelgiji na rafiki zao wa Marekani walihakikisha wanammaliza Lumumba. Lumumba inaelezwa kwamba siku ambayo aliyojipa hukumu yeye mwenyewe ya kifo ilikuwa ni siku ya kwanza kabisa ya uhuru wa Kongo katika sherehe za uhuru tarehe 30 Juni mwaka 1960, ambapo mfalme wa Ubelgiji Baudouin alitoa hotuba katika jumba la taifa huko Kinshasa, hotuba ambayo ilimsifia sana babu yake. Alikuwa ni Mfalme Leopold wa pili, akimtaja kuwa aliijenga nchi ya Kongo. Alisema uhuru wa Kongo ni mwendelezo wa kazi iliyotukuka iliyopangwa na mtu mwenye akili sana, Mfalme Leopold, kwa ujasiri wa hali juu na uvumilivu mkubwa wa taifa la Ubelgiji. Wakati mfalme huyu anatoa maneno hayo kwa wananchi wa Kongo, Lumumba ambaye hakuwa katika orodha ya wazungumzaji siku hiyo, alikuwa anaandika hotuba yake kwa mkono na kwa haraka haraka sana. Tumezoea dhihaka na matusi. Tumepigwa asubuhi, mchana na usiku kwa sababu sisi ni watu weusi. Tumeona ardhi yetu ikinajisiwa. Tumeona sheria zikitambua wenye nguvu na sheria tofauti kati ya watu weusi na watu weupe. Hatutasahau mamlaka zikijaza watu katika magereza, watu ambao hawakukubali kwamba haki ni ukandamizaji na unyonyaji.
Alisema Lumumba. Maneno haya yakafurahiwa sana na wananchi wa DRC, lakini alikuwa ndiyo hukumu ya kifo cha Lumumba, maana baada ya hotuba hii Wabelgiji wakaamua kuwa ni lazima auawe, na kweli mwaka 1961 Lumumba akauawa maskini. Patrice Emery Lumumba aliuawa wakati taifa la DRC likiwa chini ya majeshi ya Umoja wa Mataifa. Askari wa kulinda amani wa Ghana walipoona Lumumba amekamatwa na askari wa Mobutu Sese Seko, walitaka kumwokoa na kumweka chini ya ulinzi wa umoja huo, lakini wakuu wa Umoja wa Mataifa wakasema hiyo sio kazi yao. Wakuu wa Umoja wa Mataifa walisahau kabisa kwamba Lumumba alikuwa ni mbunge na hivyo alikuwa na kinga na hadhi ya kulindwa kwa mujibu wa sheria. Lakini kwa kuwa Umoja wa Mataifa wenyewe walikuwa wakifanya kazi na taifa la Ubelgiji pamoja na Marekani, waliacha Lumumba adui yao mkubwa uawe. Patrice Emery Lumumba alizaliwa Julai 2 mwaka 1925, wazazi wake wakiwa ni Francois Tolenga Otetshima pamoja na Julien Wamato Lomendja. Lumumba alizaliwa katika familia ya Kikatoliki na katika kabila la Batelela. Alisoma shule za misheni na baada ya kufuzu masomo yake alipata kazi ya ukarani wa posta. Kazi hiyo ikamfanya ahamie Kinshasa, wakati huo ikiitwa Leopoldville, kutokea katika eneo la Kasai. Baadaye akapanda cheo na kuhamishiwa posta ya Kisangani, wakati huo Kisangani ikijulikana kama Stanleyville. Maisha yake ya kisiasa yalianza mwaka 1955 alipoanza kushiriki harakati za kisiasa. Jina lake halisi ni Elias Okiti Asombo kwa mujibu wa Jonathan Reynolds katika kitabu chake cha 30 Seconds 20th Century, The 50 Most Significant Ideas and Events, Each Explained Half a Minute, katika ukurasa wa 185. Maana ya jina hilo ni mrithi waliyelaaniwa ambaye atakufa mapema. Sasa kwa nini iliandikwa hivyo? Baba yake alitaka Lumumba awe katekista, anaandika Johannes Fabian katika kitabu chake cha Remembering the Present, Painting and Popular History in Zaire. Lakini baada ya kuelimika kiasi fulani, hakufuata njia hiyo aliyokuwa akiitaka baba yake. Yani aliacha masuala ya dini akaingia kwenye siasa. Akafukuzwa chuo cha kidini kwa sababu hakufuata sana mambo ya dini, na baadaye akajiunga na taasisi ya Katoliki ya Shumbe Saint Marie ambako pia akafukuzwa katika ndani ya mwaka mmoja. Baadaye akajiunga na chuo cha Kimethodist cha utabibu, lakini huko pia akafukuzwa. Baada ya hapo akarejea kijijini kwao na kufanya kazi yoyote ambayo atakuwa akiipata, huku akisoma karibu kila kitu alichokikuta katika maktaba ya Wembo Nyama aliyokuwa akitembelea mara kwa mara, na huko alikuwa akikutana na mwalimu wake wa awali Joseph Logonya. Baada ya kukaa kijijini kwa muda mrefu akahamia mjini na ndipo akabadili jina, badala ya Elias Okiti Asombo akaanza kuitwa Patrice Lumumba. Maisha yake ya mjini yalikuwa ni kati ya mwaka 1943 na mwaka 1956. Lumumba alifanya kazi miezi minne katika kampuni za kuchimba madini ya Simeshan katika mji wa Kalima katika jimbo la Maniema. Julai 1944 aliondoka na kwenda Kisangani. Akiwa Kisangani alifanya kazi ya ukarani wa posta. Baada ya muda wa kazi alihudhuria masomo ya Marist Brothers ambayo ni moja ya shule za taasisi ya kidini ya Katoliki duniani. Kwa kuvutiwa na utendaji wake wa kazi na bidii ya kusoma, wakubwa wake kazini wakampa cheo na kisha kumpeleka kituo cha kilimo cha Yangambi karibu na mji wa Kisangani. Mwaka 1947 akakubaliwa kujiunga na chuo cha posta cha Leopoldville. Kwa mujibu wa mwandishi Johannes Fabian, Lumumba alifaulu mitihani yake kwa kupata asilimia 94.4 na akapata ajira iliyolingana na ya wazungu waliokuwa wakifanya kazi posta ya Kongo. Aliporudi Kisangani akiwa ofisa mwandamizi wa posta, alikuwa akifanya mihadhara na kuandika. Alioa mwanamke kutoka kijiji alichozaliwa, lakini alikuwa na wanawake wawili awali, Mluba na mwingine Mkongo. Mwaka 1952 akakutana na kuanzisha urafiki na mwana sosiolojia Mfaransa Pierre Clement. Kwa mujibu wa kitabu cha Lumumba Africa's Lost Leader cha Leo Zelling, Lumumba na Pierre wakashirikiana kufanya tafiti za kijamii zilizomfumbua macho na kufanya jihusishe zaidi na harakati za kisiasa. Mwaka 1954 alikutana na mwanasiasa wa Ubelgiji Auguste Boissaret na kujiunga na jumuiya yao iliyokuwa Kongo. Katika kujihusisha na siasa, wanasiasa wa Ubelgiji walianza kuona changamoto kali kutoka kwake. Mawazo ya kuanza kumdhibiti yakaanzia hapo, na hiyo ilikuwa ni mara baada ya umachachari wake kuanza kuonekana mapema. Julai 6 mwaka 1956 aliporejea kutoka Ubelgiji, alipokuwa amealikwa na Boissaret kuzungumza katika jumuiya yao, alikamatwa mara moja aliposhuka katika uwanja wa ndege akituhumiwa kwa matumizi mabaya ya faranga 126,000 za Kifaransa za ofisi ya posta. Alipopatikana na hatia akahukumiwa kifungo cha miaka 2 gerezani, lakini baadaye adhabu ikapunguzwa na kwa miezi 18. Lakini mwandishi William Jean Claude katika kitabu chake cha Patrice Lumumba, The Congolese Crisis Revisited, anaamini kufungwa kwa Lumumba kulitokana na chuki na fitna za ajira zilizotengenezwa na wazungu waliokuwa wakifanya kazi posta walipomwona anaelekea kuwazidi kitaaluma. Kifungo kile kikamfanya aanze kupata umaarufu zaidi, tofauti na vile ambavyo wao walikuwa wakidhani pengine wangempoteza. Sasa akaanza kusikika katika eneo la Kisangani. Akiwa gerezani akaandika kitabu akidai Kongo inahitaji ukombozi kamili. Alitoka gerezani Juni mwaka 1958 akiwa tayari amekwisha kupoteza kazi ya utawala katika posta ya Kongo, na kwa kuwa hakuwa na kazi nyingine Kisangani, akaamua kuhamia Kinshasa na kupata kazi ya usimamizi wa biashara katika kampuni ya bia ya Base Congo. Uvumi ukaibuka kuwa bia hiyo aina ya Pola inayotengenezwa na Base Congo ilikuwa ikiharibu nguvu za kiume. Lumumba akapambana na uvumi huo huku akijihusisha na siasa, na baadaye akajiunga na Joseph Ileo pamoja na Joseph Ngalula kuanzisha chama cha MNC, yani National Movement for Congo, na baada ya mwaka mmoja akawa kiongozi MNC. Agasti mwaka 1958 akachukua likizo na kwenda Brussels, Ubelgiji katika harakati za kisiasa. Oktoba 5 mwaka 1958 akiwakilisha chama hicho katika mkutano wa Afrika uliofanyika Accra, Ghana. Kitendo cha kuhudhuria mkutano huo kilimfanya afahamike kwa wengi zaidi. Waliokuja katika mkutano huo viongozi mbalimbali wa nchi za Afrika na hata baada ya uhuru wa mataifa yao. Jumapili ya Januari 4 mwaka 1959 kukazuka ghasia za kisiasa katika jimbo la Leopoldville. Ghasia hizo zilisababishwa na Waafrika waliokuwa wanataka mabadiliko ya haraka, walitaka uhuru bila ya kukawia. Vurugu zikazidi kusambaa katika maeneo mengine. Sasa vurugu hizo zilizuka katika mkutano wa hadhara wa chama ambacho alikuwa kikiongoza Patrice Lumumba cha MNC Oktoba 23 mwaka 1959 na kuchukua siku 5 kutulia, huku watu 30 wakiripotiwa kuuawa. Jumapili ya Novemba mosi, Lumumba akakamatwa na serikali koloni na kuhukumiwa kifungo cha miezi 6 gerezani. Tofauti na ilivyodhaniwa awali, kifungo hicho kiliongeza umaarufu zaidi kwa Lumumba. Mnamo tarehe 18 ya mwezi Januari mwaka 1960, ambayo ilikuwa ni siku ya kwanza ya mkutano wa kuzungumzia hatma ya nchi kuwa ya kidemokrasia katika taifa la Kongo, itakumbukwa kwamba licha ya Lumumba kuwa alikuwa gerezani katika kipindi hicho, chama chake cha MNC kikafanikiwa kuwashawishi wananchi katika uchaguzi uliofanyika katika mwezi wa Disemba na kushinda katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kutokana na nguvu ya umma iliyokuwa ikifanywa na wananchi wa Kongo dhidi ya kuachiliwa kwa Lumumba kutoka kila kona, akaachiliwa na kuruhusiwa kuhudhuria katika mkutano wa Brussels. Mkutano huo ulifika kilele tarehe 27 Juni mwaka 1960 kwa azimio la uhuru wa nchi ya Kongo na kupanga uchaguzi tarehe 30 mwaka huo huo wa 1960, uchaguzi mkuu wa Kongo tarehe 11 hadi tarehe 25 Mei mwaka 1960. Lumumba na chama chake cha MNC Wakapata ushindi uliowezesha kuunda serikali kwa tangazo la tarehe 23 Juni mwaka 1960, na Patrice Lumumba akapata cheo cha waziri mkuu, huku Joseph Kasavubu akiwa ndiye rais wake wa kwanza. Kwa mujibu wa katiba ya Kongo, mnamo tarehe 24 Juni serikali ikapitisha kura ambayo iliamuliwa na baraza la maseneta kuwa kwamba tarehe 24 iwe ni siku ya kuadhimisha uhuru wa Kongo. Sasa hii ndio ilikuwa ni ile siku ambayo Lumumba aliongea kishujaa mbele ya yule mfalme wa Ubelgiji aliyekasirika na baadaye kuandaa kifo cha Lumumba na akafanikiwa. Siku ya kifo chake tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 1961 zilitolewa taarifa za uongo kuwa Lumumba aliuawa na maaskari alipokuwa akijaribu kutoroka nchi yake katika mpaka kati ya Kongo na Angola. Lakini baadaye zikatoka habari kuwa alikuwa ameshikiliwa na alikuwa kizuizini, na mke wake pia Pauline Lumumba alishuhudia wakati mumewe akikamatwa katika mji wa Ilebo katika jimbo la Kasai kabla ya kuuawa katika jimbo la Katanga Januari 17 mwaka 1961. Kwa ufupi, hicho ndicho ambacho kilimkuta Patrice Lumumba anayetajwa kuwa ni baba wa taifa la Kongo, kwa maana ya kwamba ni yeye ndiye aliyechochea uhuru wa taifa la Kongo, lakini badala yake malipo yake alikuwa ni kuuawa, na walioshiriki kumuua walikuwa hasa ni raia wake mwenyewe, lakini pia rais wake mwenyewe katika taifa hilo hilo la Kongo, na chama kikiwa ni kile kile. Walifuata maagizo ya Ubelgiji, Marekani na Umoja wa Mataifa. Sasa hiki ni kwa uchache tu kuhusiana na mengi ambayo yanamhusu Patrice Lumumba. Yako mengi zaidi, lakini sisi tumekuletea hiki. Mimi ni Harith Jaha. Hadi wakati mwingine.